Ninaye kaka yangu mmoja ambaye hii leo ni kama mara ya pili nakutana naye, anaitwa Shaban. Huyu jamaa ametoka Sober House. Leo naongea na wewe kijana ambaye unaniangalia ndani ya ukumbi huu, ambaye unaniangalia kutoka ukumbi huu wa CCM Kirumba. Huyu jamaa anaitwa Shaban, kwa majina kamili kabisa atajitambulisha mwenyewe. Unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Shaban Said Chomba.
Kwa nini uko mahali hapa?
Nipo hapa baada ya kuguswa na kitu ambacho kimekuwepo siku ya leo juu ya tamasha la mama na mwana lililoandaliwa na Nitetee Foundation pamoja na wanawake wa tasnia ya filamu Tanzania.
Uko soba, mtu ambie wewe uko soba kama nani? Wewe ulikuwa unafanya nini? Mimi najua utakuwa unaokoa wengine ambao wanatuangalia mahali hapa, si ndio?
Jambo jema.
Asante sana.
Nipo soba kwa kipindi hiki ambacho nipo kama msimamizi msaidizi wa kituo cha Pili Misana Foundation Sober House, lakini sababu ya kuwepo soba ina maana kwamba tayari mimi pia nilikuwa ni mwathirika wa madawa ya kulewesha kwa takriban miaka 16, na kutokana na utumizi wa dawa za kulewesha nili experience maisha mengi sana ya mtaani, lakini pia ilinifikia kuwa mtu wa kurudia majela mara kwa mara. Lakini kwenda mbali zaidi nikawa ni mtu ambaye nakutana na vipigo vya raia kutokana na vitendo vya uhalifu vilivyotokana na utumizi wa dawa za kulewesha. Kwa hiyo baada ya kuwa tayari nimeweza kusaidilika mimi kupitia tatizo ambalo nilokuwepo nalo, nikahisi pia mimi kupo na sababu ya kuweza kusaidia wenzangu wenye tatizo kama la kwangu, na ndicho kitu ambacho kimenisababisha niendelee kubaki kufanya shughuli katika Sober House.
Asante sana wewe kijana ambaye unaniangalia sasa hivi kupitia TV yetu ya Sheko TV, na ukiwa sambamba kabisa na mimi Coleta Raymond naye kuletea matukio kutoka ndani ya huu uwanja. Hali halisi umeiona. Nilikuambia ukiendelea kufuatia matangazo yetu yako mengi ambayo utajifunza. Umemwona kakaangu. Jamaa kaenda hewani. Kiukweli ni handsome, afu yuko smart.
Kama
Alikuwa mtumiaji wa madawa ya kulevya kwa miaka kadhaa, lakini baada ya kukubali na kuona usumbufu aliopata, yeye sasa hivi ameacha. Pamoja na kuacha, kaamua na yeye aweze kusaidia wenzie ili waweze kutoka kwenye hilo janga. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kijana wa sasa bila madawa ya kulevya inawezekana, sio?
Yani ni ukweli kabisa. Yani kwanza Tanzania bila madawa inawezekana, lakini pia kijana bila madawa kulewesha inawezekana, kwa sababu mimi siku ya leo nimekuwa miongoni mwa watu ambao nime experience kwamba na ninaweza ama vijana tunaweza kuyaishi maisha pasipo utumizi wa dawa za kulewesha aina zote. Kupitia kusimamisha dawa za kulevya nimeweza kukaribisha yani nimeweza kutengeneza network mpya, nimeweza kupata marafiki waliokuwa wapya, lakini pia nimegundua kwamba kupo na vitu vingine ambavyo naweza kufanya vikawa kama ni starehe kwangu au ni vitu vyenye kunifurahisha. Especially kama kijana nahitaji kuvaa vizuri, niwe na muonekano mzuri, ni kitu ambacho nahisi inaweza ikawa ni starehe tosha kuliko kuendelea kutumia madawa ya kulewesha ambayo yapo na athari kubwa, kwanza kwake mlengwa, familia, lakini jamii kwa ujumla na taifa letu kwa ujumla, kwa sababu vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa.
Asante sana Shebi. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe una mvuto bwana wa kiume na umependeza yani. Hivyo yani nitaendelea kukuhabarisha kila jambo linalotokea ndani hapa.